Watamu hoye! Watamu one love! Mimi watu wangu wa Watamu, Kilifi na Kenya, nataka nichukue nafasi hii leo nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, kwa kunipa nafasi mimi nikawa waziri katika serikali yake. Nimefurahi sana, ilikuwa heshima kubwa na bado ni heshima kubwa. Na mimi nataka niwaambie hivi, mimi Aisha Jumwa nilimwamini Mheshimiwa Ruto na muamini Mheshimiwa Ruto kwa sababu kile anachokiona akiwa ameketi mimi siwezi kukiona kama nimesimama. Kwa hivyo nataka nimshukuru kwa uamuzi aliochukua kuipa taifa kwanza na nchi mbele, alafu mambo mengine baadaye. Namshukuru kwa uteuzi wa ndugu zangu wawili, Mheshimiwa Joho na Mheshimiwa Mvurya. Mimi hapo mimi niko sawa ama namna gani? Jambo lingine, watu wetu wa Pwani sasa, sisi wote tusimame nyuma ya Mheshimiwa Rais. Rais atakapopata nafasi awe na makini, nina imani zile ajenda zake na wahakikishieni kama anavyofanya leo hapa Watamu ataenda kuzitimiza. But let's give our president a peace of mind to work and deliver the manifesto to Kenyans. Asante sana Mheshimiwa Rais, hii Pwani tutaiunganisha kama unavyounganisha Kenya. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya, pigeni makofi jameni. Huyo ni kiongozi bana, ameongea kama wazee 10.
Haya, Mheshimiwa Rais, haya. Haya, asante Mheshimiwa Rais, nafikiri utanisamehe nusu dakika. Najua huyu area MCA wa hapa ndiye majority leader, nisipompatia atanifungia bunge. Wacha aseme jambo dakika moja.
Watamu haye! Watamu haye! Wacha mimi nitaongea kwa mafupi. Rais wetu tumeshukuru kwa kufika hapa, na wewe unapenda Watamu, na mimi ninakushukuru kwa kufika kwako hapa. Kuna kitu ndugu yangu Rais wa taifa la Kenya linakera wananchi, na hususan kidogo wananchi, hii ujumbe unahusu nyinyi vijana wa wodi ya Watamu. Na leo tumempata rafiki yetu Ruto yuko hapa, wacha tumweleze, ndiye atatatua yale matatizo ambayo tuko nayo. Rais, sisi kama watu wa Watamu tumekuwa wavumilivu sana kwa serikali yako. Hapa wakati wa maandamano, sisi kama Watamu tulisema hatutaki mambo ya maandamano. Lakini hapa ndani ya Watamu, vijana wetu ndani ya Watamu ni vijana watulivu, ni vijana wapenda amani, wanatii serikali yako. Lakini ile utata ambao uko, kwa sababu unajua serikali kazi ni haba, national government na county government. Percentage kubwa ya vijana wetu, Mheshimiwa Rais, wanafanya kazi baharini. Lakini unajua Rais, mimi ni mtu wako wa karibu sana na tunaongea sana, lakini mimi bidii nikifanya nikisema vijana watulie. Rais, angalia, unaweza kuuliza security agency yako katika pwani mzima, sisi kama Watamu ndio kuna utulivu ndani ya Watamu. Hakuna mtalii utakuta amedungwa visu, hakuna mtalii utakuta ameibiwa. Sisi tuna protect watalii. Lakini ile utata ambayo iko, ambayo mimi ninakuomba Rais na Owen na gavana wetu, kuna shirika moja la KWS ndani ya Watamu linasumbua vijana wako ndani ya baharini. Sasa sisi Rais, ninakwambia hivi, Vijana wetu wakiwa watulivu na wakiwa ni ulinda usalama, wanasaidia serikali, ni muhimu tushirikiane na wao. Wasishike vijana ovyo ovyo, wasisumbue vijana baharini. Mimi nataka nikwambie kama kiongozi, niko na imani na usalama wako. County Commander Kilifi County anafanya kazi mzuri, OCPD anafanya kazi mzuri, OCS wa Watamu anafanya kazi mzuri, lakini warden na askari wake hapa, hawa si watu wazuri. Na ninakwambia asante na Mungu akubariki.
Haya Mheshimiwa Rais. Haya, asanteni, asanteni. Asanteni, asanteni vijana, asanteni. Asanteni, wacheni nimpatie mbunge wetu Owen Baya awasalimie.
Aya, Watamu hoye! Mheshimiwa Rais, karibu sana Watamu. Na ni furaha yetu watu wa Watamu kwamba umetutunuku na hili soko. Mimi nimekupeleka kama gari ya miraa kwa sababu ya hii soko. Lakini mimi nataka nikwambie hivi Mheshimiwa Rais. Unaona huu uwanja umebakia hapa. Hii uwanja imebakia hapa. Sisi watu wa Watamu tunataka a modern bus park hapa. Watamu ndio mji peke yake hauna bus park. Nimeongea na watu wa housing, wamedesign ile bus park, ni wewe ukubali tuweke hiyo pesa. Ukifungua hii soko, Watamu ikuwe na the first bus park hapa kwetu. Hiyo tunataka. Mheshimiwa Rais, pia nikwambie kwamba wewe ndiye rais wa kwanza katika jamhuri hii miaka 60 kukanyaga Watamu kwa sababu ya maendeleo. First time. Hakuna rais amekuja hapa Watamu, wewe ndiwe mara ya kwanza kuja. Kwa hiyo tunataka kusema asante. Sasa unajua mgeni akija siku ya kwanza kuna mambo anawacha mark. Ukiangalia hapo unaona ile college yetu, TVC yetu. Yule contractor amekaa 5 years anashindwa kumaliza ile college. Mimi nikipiga simu nikisumbua watu huko inaambua ngoja. Sasa vile umekuja, ukikuja kufungua hapa hata ile pia ufungue tafadhali. Ile college yetu imekaa sana. Mheshimiwa Rais, jambo la tatu, sisi tunataka kuunganisha Malindi na Watamu kupitia barabara ya Jacaranda. Imefika hapo katikati. Tukiunganisha Malindi na Watamu, we will have a big market for tourism hapa. Hawa vijana watapata kazi wote. Lakini ardhi iko pale nzuri, beach iko pale nzuri, beach iko pale nzuri Mheshimiwa Rais, lakini wa investors hawajengi mahoteli kwa sababu barabara ni mbaya. Kwa hiyo mimi nakusihi, najua nimesukuma sukuma, tumeweka pesa huko, lakini shida ukinisukumia budget hivi tunafanya budgeting tena, ukinisukumia kidogo tumalize hiyo barabara. Governor namshukuru ametengeza kijiwe Tanga, ameleta hivi. Mimi nataka niingie Malindi, tuunganishe hizi town mbili ziwe zimetusaidia. La mwisho Mheshimiwa Rais, nikwambie, ulipokuja pale mazishi ya baba yangu ulisema ati ile barabara utaiweka lami. Huyu Mung'aro anaweka yake Gede Timboni Dabaso. Sasa mimi ile yangu mimi na wewe Turtle Bay huko Kisapu Forest, hiyo wewe umalize, alafu maneno itakuwa sawa. Si ni namna hiyo? Alafu Mheshimiwa Rais, la mwisho, ukipeleka special economic zone kule Kaloleni, consider Watamu and Malindi as a special economic zone for tourism. A special economic zone kwa mambo ya utalii, ili hawa vijana hapa wote watapata kazi hapa na utalii utashamiri. Mimi nasema asante sana Mheshimiwa Rais. Thank you very much.
Asante Mheshimiwa Owen. Basi watu wa Watamu oye! Kwa sababu Mheshimiwa Rais tuko na shughuli nyingi Kilifi County leo. Nataka nichukue nafasi hii niwajulishe wale viongozi wako kabla niseme mawili matatu. Kwanza tuko na Mheshimiwa Gavana wa Mombasa, Mheshimiwa Abdul Samad Nasir. Ako hapa, ako wapi? Ataongea huko Kakuyuni, hapa mtamsamehe, time imeenda kidogo.
Tuko na gavana wa Tana River Mheshimiwa Meja Dhadho Godhana, ako wapi? Ako hapo nyuma, mnamuona Mheshimiwa gavana wa Tana River. Vile vile kuna viongozi wa kitaifa, sijui kama rais atawajulisha mwenyewe. Niko na naibu wangu Deputy Governor Flora Mbetsa. Tuko na aliyekuwa gavana wa kwanza wa Kilifi na seneta wa Senate Mheshimiwa Amason Jeffah Kingi, ako katikati yetu, ako hapo, mnamuona, makofi. Tuko na Mheshimiwa wa Lamu, Mheshimiwa wa Lamu, Mheshimiwa Muthama ndiye huyo, makofi kwake. Tuko na PS pale, lakini namwachia rais mwenyewe. Tuko na waheshimiwa wengine wakina Mheshimiwa Maboza na wale wengine ambao wako hapa. Mheshimiwa Esha ameongea, mmemwona. Mheshimiwa Rais, hata mimi pia nianze. Kwanza niseme nakubaliana nalo umesema na Esha kwamba serikali huko na kubwa. Mheshimiwa Rais, tuwashukuru hawa ndugu zetu Mvurya na Joho, lakini tuwasema pia dada yetu huyu, hii serikali yako si kama yangu, hii ina nafasi nyingi. Wewe angalie mahali hapo vile Esha amesema hako na wewe bado pia na yeye awekwe mahali, ndio tuwe Kenya moja. La pili, Mheshimiwa Rais, nisisitize pale amesema Mheshimiwa Ibrahim. Mimi najua wewe una support mambo ya hustlers. Nilipoingia kama gavana wa Kilifi, Mheshimiwa Rais, kitu ya kwanza nilifutilia mbali ni 300 kwa mwezi ya bodaboda. Na sasa nimefikisha sako 29 za bodaboda. Na nimeambia bodaboda ile pesa 300 walikuwa wanalipa kwa county walipe kwa sako yao, ili tuboost hizo SACCOs. Vile vile tukafutilia vitu zingine kama ambulensi, vijana wakipata ajali na wamama wanataka kuzaa hawalipi tena hizo vitu. Tukaanzisha pia kwa vijana Kilifi County hii, Mheshimiwa Rais, kuanzia mwaka huu tulianza January, hakuna mtoto wa Kilifi anapata national school analipa shilingi, yote analipwa na county ya Kilifi. Vile vile Mheshimiwa Rais, ile masuala nataka kusisitiza sana ni ile ameongea Mheshimiwa Ibrahim. Sitaki kurudia yale amesema na Owen. Hiyo barabara Mheshimiwa Rais imebaki kidogo sana. Hapa Watamu nimeweka barabara za vigae karibu kilomita 8. Nitaanza kuweka mataa hivi karibuni sababu hapa ni mji wa utalii. Lakini Mheshimiwa Rais, swala hili la KWS, hiyo ingine na TPU tutatatua na county commander. Tunasema Mheshimiwa Rais, hawa maofisa wa KWS sijui ni nani aliwapatia ruhusa ya kuuza fanya biashara ya t-shirt. Watu wanauzia t-shirt vijana wa baharini hapa. Na mimi najua Mheshimiwa Rais, wewe ajenda yako ni hawa vijana hustlers. Ile nataka nikwambie Mheshimiwa Rais, na leo nataka unipatie ruhusa uniletee hapa PS Bitok wa migration. Hii wazungu wanatembeza watalii huku wote waache hiyo biashara na watuambie nani aliwapa permit ya kuzungusha wazungu. Hatuwezi shika vijana wetu wakitembeza wazungu, halafu watalii wazungu ndio watu wameanza biashara ya uchuruzi wa kuuza safari. Niliongea na watu wa mahoteli Mheshimiwa Rais, niliongea na wenye mahoteli na tumekubaliana biashara ndogo ndogo zitoke kwa hoteli zirudi kwa wananchi, na ile hoteli haitafanya nitaipokonya leseni, kwa sababu sisi tunataka investors. Na ndugu yangu Mvurya, utakuwa na kazi nyingi ukianza hiyo kazi. Tunataka investors ambao wanatuletea pesa na kuweka miradi hapa Kilifi, sio investors wa kuuza safari. Hiyo ni bure kabisa. Ya pili, Mheshimiwa Rais, ambayo ni muhimu sana, hapa uliposimama Mheshimiwa Rais, hapo mbele unaangalia karibu na police station, kuna plot hapa imekuwa ya Polytech, ya picnic. Mimi natoka hapa Mheshimiwa Rais nikiwa kijana mdogo, hiyo mahali ilikuwa tunaenda kutembea kwa bahari, hapo ndio kulikuwa wazungu wanakuja kufanya camping. Hati kuna bwenyenye amepewa ploti ya umma hapo, kwa sababu bahati mbaya raia wetu miaka 30 iliyopita wakaingia hapo, shamba ya umma ya picnic. Leo hii kumejengwa manyumba, misikiti, kanisa. Hati kuna bwenyenye alipata hiyo ploti, anataka kufukuza raia. Nataka kumwambia hiyo bwenyenye mbele ya rais, wewe utakanyaga hiyo ploti kama mimi ni si gavana tena ama nimekufa. Hiyo ploti Mheshimiwa Rais ni ploti ya umma. Nimeshaandika barua kwa EACC wachukue hatua ya huyo bwenyenye, lakini nataka nimwambie na polisi msitumiwe vibaya hapa. Mimi Mheshimiwa Rais nishaambia polisi, kama unataka kuvunja nyumba tunaheshimu mahakama, Lakini sitaruhusu mtu avunje nyumba kwa ploti iliyokuwa ya umma. Bwanyenye ameiba, alafu haturuhusu bwenyenye aingie. Kwani sisi umma ni sisi ama ni bwenyenye? Sasa mimi nasema hivi Rais, tumefanya kazi nzuri na polisi hapa na county commander na county commissioner. Nasema plot yoyote ambayo mtapata court order ya kuvunjia wananchi, kwanza muongee na mimi kabla muende kuvunjia wananchi, kwa sababu hatutakubali mambo ya mabwenyenye, mali ya umma mtu aichukue alafu aanze kusumbua raia. Kwa hivyo huyo mtu anazunguka zunguka kwa hiyo plot, mwambie Mung'aro amesema akome, na rais amejua hiyo habari na ataenda Nairobi, ataambia polisi pia. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa hii soko ambayo umetufungulia leo hapa. Mheshimiwa Rais, tunataka kufufua utalii hapa Kilifi. Hiyo barabara wewe ni amesema ni muhimu, lakini mahoteli mengi pale Malindi, Mheshimiwa Rais, yamekufa. Tulikuwa tumeanza mradi na Mheshimiwa Alfred Mutua aliyekuwa waziri wa utalii, tuweke mataa huku. Kama jana usiku hapa Watamu mliona gari ya kaunti natengeza mataa. Tunataka tung'arishe hii miji, kuwe na mataa barabarani, kuwe na mataa ili watu wetu na watalii wafanye kazi masaa 24. Ile utatusaidia Mheshimiwa Rais, tunalipa bili zetu, lakini utupunguzie kidogo street lights.